Changamoto ya ndege, lakini kuna wengine wanachelewa. Of course hawataungana na timu kwa ajili ya game hiyo kutokana na changamoto ya injury, akiwepo Joshua Mutale ambaye yeye alirejea mapema, ameendelea na ratiba kiujumla ya kliniki, lakini Mukwala bwana ndo kidogo kwake changamoto, ila ataunganisha moja kwa moja kuelekea kule. Mnyama bwana saizi yupo kwenye kiwango kizuri sana, kiwango bora, tutumie lugha hiyo, kiwango bora, maana tunaenda break alikuwa kileleni, tumerejea kutoka break yupo kileleni, na sofa akishinda mechi hii, wengine wakati anaenda kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kama atashinda ataendelea kusalia kileleni na gap ataendelea kulitengeneza.
Na bora.
Fadlu Davids ampata muda naye.
Na hili ndo swala ambalo huwa tunasema mechi ya mkononi usizungumze. Yaani ukishacheza mechi yako jiamini umecheza. Mechi ya mkononi Yanga ameangusha alama. Kwa hiyo ukishacheza mechi yako ukishinda wewe jipigie makofi, sogea.
Zile mimi na kiporo na kiporo.
Mimi na kiporo kinaweza kikachacha afu kisilike. By the way, advantage ambayo Simba wanayo, unajua wachezaji wao wengi walikuwa kwenye kikosi chao, Wengi hawajaitwa kwenye timu zao za taifa kwa sababu wengi wao wanatoka yale mataifa ambayo ndo kuna wale zile qualities za Ulaya zinaitwa huko, kina sijui Leonel Ateba, kina Jean Charles Ahoua walikuwepo. Utamwangalia mtu kama Chefo ndo Malone alikuwepo, aba golikipa Musa Kamara alikuwa ametoka.
Ambaye ni hapa hapa, yani hahitaji gharama yoyote.
Ambaye naye yupo hapa hapa anaungana tu na timu huku pembeni kwenye flanks, Mohamed Hussein pamoja na Shomari wapo hapa hapa Tanzania.
Shomari wapo. Kibu,
Kibu Dennis yupo, Ngoma yupo ambaye kidogo ameonekana akicheza, Okejepha yupo sasa hivi, Debora Fernandes yupo.
Aishi Manula.
Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wao nani sijui Edwin Balua yupo, Ladack Chasambi yupo.
No excuse.
Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wao inawezekana ikawa ilikuwa ni international break ambayo kwa haraka haraka ukiangalia na level ya Simba unaweza kusema labda kuna kundi kubwa la wachezaji ambao waliitwa inaweza ikaikosti timu, lakini ukiangalia kwa wachezaji ambao wapo walikuwepo na timu, na maana kwamba walikuwa wanaendelea kutrain na timu, bado haikupi ile nafasi labda ya kusema kwamba kuna kitu ambacho labda kitatokea ba timu imeshake kutoka labda na fatiki.
Ndio. Guarantee.
Inawezekana ikawa fatiki ikawepo, lakini kwa uchache sana, kwa sababu mimi siku zote naamini kwamba mchezaji hachoki kwa kucheza mechi. Anaweza akachoka. Kwangu mimi naamini mchezaji anachoka kwa safari tu, lakini sio kucheza mechi.
Sio kucheza mechi.
Yaani itadepend tu pia na duration ya muda. Kama atacheza mechi leo, kesho, kesho kutwa acheze, hapo atachoka. Lakini kama ni ule muda ambao FIFA wameuweka, mchezaji achoki kwa mechi. Safari ndio zitakazomchosha. Kwa hiyo kwa Simba sasa hivi naamini tena na kwamba kutokana na kwamba hawakuwa, unajua Simba ni kwamba ni kama Liverpool jinsi ilivyokuwa.
Yes.
Yaani hakuna mtu ambaye alitarajia Simba sasa hivi inaweza ikawa katika nafasi ile. Kwa hiyo hata ile morali ya wachezaji wenyewe ipo juu kwamba hatukuaminiwa, na huenda hata mpaka sasa hivi still kuna watu ambao still hawaiamini Simba.
Hawaamini.
Kwa hiyo pia ni nzuri kwa sababu kwa nje ya uwanja kwenye dressing room pressure iko chini kwamba tufanye vitu vyetu, hakuna ambaye anatu pressurize, kwa sababu hata mashabiki wenyewe ikitokea hatujachukua labda taji la, I mean, kombe labda la NBC Premier League, haiwezi kuwa story kubwa kwa sababu kila mtu anaamini kwamba sasa hivi Simba ipo katika ujenzi ambayo kwangu mimi I believe kwamba kwa hapa sasa hivi Simba walipopafikia consistency tu kwamba kwenye zile mechi ambazo hautacheza vizuri, rejea mfano mechi dhidi ya Mashujaa, chukua alama, una uwezo wa kuchallenge na ukachukua ubingwa.
Ndio.
Yaani kwamba kwangu mimi Simba siwezi nikaweka kwenye excuse ya kutengeneza timu. Naamini Simba ni timu kubwa na ina uwezo muda wote ka challenge na muda wote ika contend title na ikachukua.
Okay, leo pia wameanza kampeni yao rasmi kuelekea kwenye mechi yao kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya kikosi cha FC Bravo. Of course watacheza tarehe 27 ya mwezi huu Novemba, lakini mechi yao dhidi ya Pamba ni tarehe 22. Mnyama Simba anaenda kwenye mechi hii akiwa anaongoza msimamo kwenye mechi 10, alama 25, akishinda michezo 8, akipoteza moja na kudraw mchezo mmoja. Nafasi ya pili inakamatwa na wananchi Young Africans ambao wao wana alama 24, wakipoteza mechi mbili, hawajadraw mchezo wote na wameshinda mechi 8. Singida Black Stars nafasi ya tatu, alama 23. Saa 2 na dakika 3 twenda break, tarejea dakika chache zinazofuata. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam.